Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai ametangaza kujiuzulu nafasi hiyo leo Januari 6, 2022, na amesema ameandika barua ya kujiuzulu kwa katibu mkuu wa CCM na uamuzi huo ni binafsi na hiari na amechukua kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi, serikali na chama. Katika barua hiyo imeandikwa kama ifuatavyo: naomba kutoa taarifa kwa umma wa Watanzania kwa leo tarehe 6 Januari 2022 nimeandika barua kwenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM kujiuzulu nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huu ni binafsi na hiari na nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Pia nakala barua yangu hii ya kujiuzulu nimewasilisha kwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya hatua stahili kwa mujibu wa katiba ya nchi na sheria nyingine husika ili kuwezesha mchakato wa kumpata spika mwingine uweze kuanza. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wabunge wenzangu, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali kwa ujumla, wananchi wa jimbo langu la Kongwa na Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa katika kipindi chote nilipokuwa spika wa bunge letu tukufu. Mungu ibariki Tanzania. Na hiyo ndiyo taarifa iliyotufikia hivi punde. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, East Africa TV na East Africa Radio.